Changamoto ya pili ya biashara ni kupungua kwa wateja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine, wakati unafanya biashara yako, kuna wateja wanaweza kaongezeka katika biashara yako na biashara yako ikawa inaenda vizuri na ukawa unajisikia raha na furaha kwa sababu wateja wengi sana wamesogea katika biashara yako. Lakini pia kuna wakati ambao unafika sasa, wale wateja ambao walikuwa wamejaa kwenye biashara yako wanapungua, wanaondoka. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo, changamoto ya kupungua kwa wateja inapokuja kutokea, kuna sababu ambazo zinasababisha biashara yako wateja wapungue. Sababu za kupungua kwa wateja. Sababu ya kwanza ni kushindwa kwenda na wakati. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara ni lazima ujue ni kwa namna gani unaweza kwenda na wakati. Kwa hiyo pale ambapo unakuwa unashindwa kwenda na wakati, basi hiyo itasababisha wateja kupungua, kwa sababu kuna wakati mwingine ambao bidhaa zinakuwa zinahitajika, lakini pia kuna wakati ukipita huo bidhaa zinakuwa haziuziki. Kwa mfano wale wauzaji wa vyakula, kwa hiyo kipindi ambacho kinakuwa labda inafika kipindi kile cha sikukuu, watu wanakuwa wanahitaji kula vyakula, watu wanahitaji viungo, watu wanahitaji vitu fulani. Kwa hiyo ukileta vile viungo, ukileta michele, ukileta vyakula ambavyo vinaendana na ule wakati, basi biashara yako kwa kipindi hicho itatoka sana na wateja watakuwa wengi sana. Lakini huo muda ukipita, basi wateja wanakuwa wanakuja mmoja mmoja. Kwa hiyo wateja wanapungua kwa sababu umeshindwa kwenda na wakati. Kwa hiyo ni lazima ujue ni kwa namna gani unaweza ukaendana na wakati, kwamba huu muda sasa wa sikukuu umeisha, basi kuna vitu ambavyo watu wanakuwa wanavihitaji. Kwa hiyo uweke vile vitu ambavyo watu wanavihitaji. Kwa hiyo kama utaweka vitu vya sikukuu ambavyo watu wengi wamevihitaji, wameshavinunua, sasa sikukuu zimepita, umejaza vitu vya aina hiyo, basi biashara yako inaweza kaanza kuwa ngumu na wateja watapungua. Sababu ya pili ni kuwadharau wateja wako. Kumbuka kuwa hakuna mwanadamu ambaye anapenda kudharaulika. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa unamdharau mtu, basi mtu anajisikia vibaya. Kwa hiyo ukiona umemdharau mteja, basi mteja anaweza kaondoka katika biashara yako kwa sababu tu wewe umemdharau. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua ni kwa namna gani unaweza ukajua ni kwa namna gani unaweza ukamjali na kumthamini mteja wako na bila kumdharau. Hakikisha unamheshimu mteja wako, haijalishi mapungufu aliyokuwa nayo. Sababu ya tatu ni gharama ya bidhaa unazoziuza. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara ni vizuri sana kwenda sawa sawa na wenzako wanavyouza. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambao wewe unakuwa unauza bidhaa hiyo hiyo, sehemu nyingine inauza bei, wewe unauza bei kubwa, sehemu nyingine unauza bei ndogo. Kwa hiyo mteja yeyote yule atakapokuwa atakuja kununua kwenye duka lako hiyo bidhaa, kwa sababu hajui mahali pengine inapouzwa. Kwa hiyo akienda hiyo sehemu nyingine akipata kwa bei ndogo, basi huyo mteja anahama kutoka kwako anaenda kwa yule mtu mwingine. Kwa hiyo hakikisha ujue soko lako wanauzaje, ili na wewe uendelee kuuza sawa sawa na soko lako linavyouza. Kwa hiyo ukiona mtu anauza bei ndogo na wewe hiyo bei huipati kwa bei ndogo, ni vizuri kutafuta kujua ni kwa namna gani unaweza kuipata kwa bei ndogo na wewe uuze uwe sawa sawa na watu wengine, ili usitokewe kupungukiwa na wateja wako. Sababu ya nne ni kushindwa kujua mahitaji ya wateja wako. Kwa hiyo kila wakati na kila muda ni lazima ujifunze ujue ni wateja wako wanahitaji kitu gani, wateja wako wanahitaji bidhaa za aina gani. Kwa hiyo kama utashindwa kujua mahitaji ya wateja wako, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa na kufaulu katika biashara yako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.